Msalaba. Akasema huu mwili wangu naweza kuulaza. Na siku ya tatu sasa kumbe yeye anaulaza na uchukua. Kwa hivyo yeye ni nini? Hallelujah. Kwa hivyo yeye ni roho. Hallelujah. Praise be to God. Kama anaweza kuchukua huu mwili akaulaza, alafu akaja akauchukua, inamaanisha huu mwili sio yeye. Yeye yupo. Hallelujah. Praise be to God. Na akaulaza, watu wakafikiria amekufa, akaja akauchukua. Sababu tunakumbuka kwamba wakati mwili umelala, alienda kuzimu, kazi iliendelea. Huyo ndio Yesu tunayemjua. Tazungukia kifo chake, kulala tu, tuzungukie kulala kwa mtu. Kwani wewe ukulala jana usiku na umeamka leo asubuhi, alafu tushughulikie kulala kwako? Tunashughulikia uzima wako. Hata sasa hivi tunapozungumza hapa, nikwambie, tunazungumzia habari hizi ili upokee uzima wa milele. Yeah, tunafikiria habari ya uzima. Kwa hivyo Yesu Kristo tunapomuona, tunamuona hivyo. Ndio sababu tunasema namjua niliyemwamini. Na sababu tunamjua hivyo, tunajua kwamba hakuna jambo linaweza kumshinda. Hakuna lisilowezekana kwa Bwana. Hakuna, hakuna lisilowezekana kwa sababu twamjua hivyo. Alright. Msiletee Yesu misalaba. Hicho ni chombo kimetumika alale. Vile sasa tuletee Yesu mattress basi. Kwa sababu hiyo msalaba ni pale, alala tu pale. Alafu anza kuniambia unibebe mattress barabarani. Hapana. Utakaa hapo. Maana maji yakitibuliwa kwa huwezi kuingia. Huwezi fika. Unaona anaingia mbele yako. Hallelujah. Praise be to God. Lakini yeye mwenyewe akikutokezea akwambie, je, wataka kuishi? Oh, usiwacha mambo yako mingi. Akishasema, sema ndio Bwana. Sema ndio. Hallelujah. Na saizi anatuita kwa neno lake akisema, wale wote watakaoamini vile nimesema, nitawapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Hallelujah. Wote, si mmoja, yeyote atakayeamini ninavyosema au atakavyoamini hili neno la Mungu, sababu amesema mambo haya yote ninayosema si mimi nisemaye, ni Baba yangu aliye ndani yangu anayeongea. Ndio tunasema someni maandiko, ndio tukisema haya mambo mwanze kuyaona, hey, hii nilisoma mahali, hey, kweli hii ni kweli. Lakini kama hujasoma wasema anasema nini sasa huyu? Mpaka nikusomee, simie mchukue siku nzima hapa nikienda scripture by scripture. Romans 9:7. And not all Abraham's descendants are his true descendants. Oh, on the contrary, it is through Isaac that descendant will be named for you. Kama ungekuwa umesoma mambo haya niliyozungumza, ungekuwa ushayaona. Nikaapa nikwambia, it is not merely the children born through the natural descendants who are regarded as God's children, but it is the children born through the promise who are regarded as descendants of God. Lazima kitabu gani? Sababu huwezi kupata kwa maandiko.
Huwezi pata. Haleluya. Hiyo unaipata kwa kuangalia imeandikwa hapa hivi na imeandikwa hapa hivi na hii ndio maana yake. Hiyo yatokana na ufunuo. Praise be to God. Haleluya. Huo ndio ukweli wa mambo. Tutaendelea hivyo hivyo mpaka sisi wenyewe sasa tulale na tuamke. Hallelujah. Praise be to God. We don't worry, we don't fear. Because now we have this thing ambao tunajua kabisa kwamba wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanywa wana wa Mungu, hata tu wale walioamini lile jina lake, walioamini jina lake. Wacha niwaambie, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Sio Jesus is not the name. Jesus is the work that he came to do. Because Jesus means Yeshua. Yeshua means Savior. So his name is not Savior. That's the work he came to do. And there is only one Savior. God is a Savior. So it must be the name of God. People are confusing the man and the word in the man. Like you can confuse me and the word I'm speaking. Yes. Hallelujah. We know him now in his word. Confusing. Because all churches, all religions have never taught this way. They actually don't quote John 1. They skip it. They don't see it. Praise be to God. But let me tell you the truth. Let me tell you the truth. There's only one truth. That's the word of God. No, wacha nikwambie kweli. Wacha nikwambie kweli, msikize. If it's not the word of God, hiyo sio kweli. Hey. Yeah. Oh, that's the very truth. If it's not the word of God, it is not the truth. Why is not the truth? Because it's only a truth about their region. All right? Praise be to God. Ukweli ni mmoja tu ambao ni wa dunia mzima, neno la Mungu. Sheria ni moja tu ya kweli, sheria ya Mungu peke yake, sio sheria ya Musa. Sheria ya Musa, una sheria ya Ruto. Una sheria ya Ruto pia. Eh? Tunatozwa ushuru na sheria ya Ruto, kama vile Musa alitozwa ushuru na sheria yake ya fungu la 10. Kwani ni nini hivi? Si ni ushuru tu. Fungu la 10 ilikuwa ni ushuru. Asante bwana. Hata mmoja akipiga kofi najua ni kweli. Hamwezi ninyima. Hiyo nimesimama nao nikijua kwamba nitawaambia, mtasema, aseme fungu la 10 ni ushuru. Fungu la 10 ni Mungu. Mungu gani? Ni ushuru. Kulingana na mapato yako. Ilikuwa ni ushuru kulingana na mapato yako. Ni percentage. It was a tax. Serikali ya Musa alikuwa amejifunza hiyo kule Misri.
Ilikuwa na mwanzo wake.
Alikuwa amejifunza Misri, tusidanganyane.
Kale haikuwa hivyo.
Abraham na uzao wake na Yosefu wakienda Misri walikuwa wana fungu la 10. Musa akajifunza Misri fungu la 10, akajua watu tozo ushuru, hata hapa kani watoze. Hata mimi nikiwa rais kama nitawatoza. Lakini hapa hatutozani ushuru. Unapeana kulingana na moyo wako. Yes. Moyo wako unavyotaka kutoa, hiyo ndio uungu. Toza watu ushuru, ukiandika vitabu hapa. Ukitaka kutoa fungu la 10, toa. Lakini toa sababu moyo wako umependa.
Unakumbushwa arrears. Unajua mnasema au sasa mmetuharibia. Sikuharibia. Hiyo ni ukweli. Na mimi natoa, lakini natoa kwa kupenda kwangu. Natoa zaidi hata fungu la 10. Kwani ukiona mjengo ni fungu la 10? Natoa zaidi. Praise be to God. Sababu fungu la 10 ni ushuru. Mimi sitoi ushuru. Natoa mapenzi. Natoa upendo. Na upendo ni zaidi ya fungu la 10. Praise be to God. Hallelujah. Na naomba maisha yako yaendelee kwa sababu hujatoa fungu la 10. Ndio serikali ya Musa na serikali ya Ruto, maisha hayawezi kuendelea kama hamjatoa ushuru. Sasa huyu mtumishi hataki fungu la 10. Mimi Mungu amenijalia, siwezi kufanya hii kazi yake kama hayana uwezo wa kunitafutia. Nitaandikwaje na Kenya Power nilipwe na Mombasa Water? Mimi nimeandikwa na Kenya Power kufunga funga mastima, alafu mshahara wangu kutoka Mombasa Water. Itakuwaje? Sasa nimeandikwa na Mungu, mshahara wangu kutoka kwenu. Nyinyi kuacheni mchezo. Lazima yule ambaye ameniajiri hakikishe. Haleluya. Hakikishe. Nikiwaambia watu hivyo hawataki, maana jua wamezoea kula kunyoa kondoo. Maana kondoo asema ukinyoa kondoo manyoya yatamea ti. Si nyoe yako. Si hata yako yatamea. Si unyoe yako basi. Sasa wangapi wameelewa tofauti yetu hapa? Haleluya. Tunajua uzima wapatikana kwa neno la Mungu ambalo lilikuja na Yesu Kristo. Kwa hivyo hapo tunajua mambo yote yanawezekana pale. Twaishi vipi? Kwa kazi ya mikono yetu na akili tunayotumia. Alafu Mungu anabariki. Tunafanya kazi na mikono yetu, tunatumia akili yetu na nguvu zetu, kwa sababu Mungu akiona anasema, unajua niko akamchukua hapa, kakiluna kanabeba kitu kizito, mimi naenda kukasaidia. Like ameanza kubeba, sijui kanataka kubeba nini. I don't know what she wants to play with mpaka aichukue. Tunajua tukikaa na yeye sijui anataka kucheza na nini mpaka kwanza aishi. Sasa nione kwanza anaiweza, akiweza aendelee. Nikiona inamsumbua nishakimbia pale, nishamsaidia, nishainua, tutacheza naye pamoja. Yes. Nani ameelewa sasa? Praise God. Nimewapatia mfano leo asubuhi nikamwambia huko Rwanda. Nataka kumalizia sasa. Huko Rwanda kuna mtoto mmoja alizaliwa.